Mchele hautoshi, mafuta ya habari ya saizi. Kwa mwenzako unatosha, kwako hautoshi. Anzia upendo ni udanganyifu. Unakaa na mtu lakini kumbe hakupendi toka wapi? Toka moyoni. Ni hila tu, unafiki, upendo wa kinafiki. Je, unampenda mme wako kinafiki? Unamhudumia mke wako kinafiki? Je, unampenda mke wako kinafiki? Unamhudumia kinafiki, lakini mambo ya ndani ya moyo angeyajua hata angevunjika moyo, kwa sababu hili ziko ndani ya moyo. Si nilisema kile kisa cha familia waliokuwa wamezaa watoto wa kiume watatu. Mkubwa ana miaka 17, mwingine ana miaka 15, mwingine ana miaka 12. Wa kiume wote. Wanakaa kidogo nje kidogo ya mji hapo. Siku moja walipoamka, yule mtoto wa kati yule wa miaka 15 akaenda kule kwenye vichaka. Akakuta mushroom. Mushroom nini? Uyoga. Uyoga mzuri akaja nao. Akaanza, mama, uyoga. Uyoga mzuri. Unajua afu uyoga huwa wangapi wanapenda uyoga hapa kama? Sasa lakini muda mwingine uyoga huwa unakuwa sumu. Kwa hiyo akasema tule au akasema uyoga si ikawa sumu tukafa. Sasa yule mtoto mkubwa ambaye alikuwa anasoma sekondari akasema nadhani huu uyoga tule, lakini kabla kula kwanza tufanyie majaribio, tumpe mbwa. Tumpe mbwa ule. Afu tumwangalie mbwa. Hali mbwa akaja wakampa. Mbwa aliula mpaka kwa ana look for some more. Ataka apewe zaidi. Sasa kwa sasa wanamwangalia mbwa aliyekula uyoga siku nzima. Yuko tu na nguvu, anakimbia, anabweka, anacheza mpaka jioni. Mbwa ni mzima, anakimbia, anabweka, anacheza mpaka usiku kucha. Mbwa anabweka vizuri mpaka asubuhi, mbwa yuko vizuri. Akasema uyoga huu super, sasa ulete. Wakarudisha sasa wa kutosha. Mama akaukalia, akautengeneza, mchana akaupiga kwa ugali, jioni kwa ubwabwa. Haleluya. Wakalala. Amekula uyoga safi. Asubuhi akaamka na nguvu kabisa. Kwa hiyo sana hivi mtoto akaja yule mdogo. Akasema mama, yule mbwa amekufa. Yule mbwa amekufa. Wakaangaliana. Kumbe huu uyoga ukiula ni siku hizi ya tatu safari. Wakaanza kulia. Kila mtu anatubu dhambi zake. Mume akamwambia mke wangu nakufa, nakufa sasa, nakufa, nakufa. Sasa mke wangu ngoja tu nikwambie ukweli kuhusu maisha yangu. Mimi sikuwa mwaminifu mke wangu. Unajua nyumba ile pale yule mtoto mdogo yule wa kwangu nimezaa pale. Alafu nyumba ile pale mtoto mdogo yule, yule mtoto wa katikati yule wa kwangu. Mke wangu nisamehe, nimezaa pale, nimezaa. Mke wangu nisamehe, nife salama. Mke wangu umenisamehe? Umenisamehe? Nife salama. Mke akamwambia nimekusamehe. Mume wangu nimekusamehe, tufe salama. Mume wangu na wewe nisamehe. Ni hivi, watoto wote watatu hawa sio wa kwako. Mume wangu nisamehe. Habari ya jioni. Nani bingwa wa michepuko? Katika hawa wawili nani bingwa? Nazungumzia upendo wa nini? Wadanganyifu. Una hila chini chini kwa mwenzako. Unamchekea lakini kuna kitu unachokifanya. Mambo unayofanya mume wako akiwa safarini unajua. Baba watu hajui, akija huko unamchekea, unamwambia maji ya kuoga tayari, lakini mambo uliyofanya akiwa hayupo, unajua. Na Mungu anajua. Na wewe unajua. Baba wa watu hajui. Mambo unayofanya ukiwa safarini, mkeo akiwa hayupo huko safarini, ukiwa mikoani huko, unajua unachokifanya. Hey, you know very well. Lakini mama watu hajui, akija kutu anakupokea begi lake, umemletea hapo mkate wa Superloaf. Anakupokea kwa mapenzi, mambo uliyofanya huko unajua. Nazungumzia upendo wa udanganyifu. Mambo ambayo unayaficha chini chini na mwenzako hajui. Je, una mambo ya hila? Zilitolewa takwimu miaka ya hii ya 2010 na kitu hapa. Yaani ilifanyika ni katika mji fulani hapa Tanzania, watu walipewa ofa, watu wazima na ndoa zao wakapewa ofa ya kupima DNA. Kupima DNA, watu wazima na ndoa ambazo ziko vizuri kabisa, wako katika ndoa zao wakaenda kupima. Mwanaume anapima na watoto wake anapima tu ile ididi kwamba tu matokeo yakaja, wanasema katika watu waliopima 40% watoto sio wa kwao. Watoto wako form 4, wako form 6. Swali, mnazua kesi au mnapotezea? Umri huu. Sasa wao wanasema kwamba wanaume huzaa nje ya ndoa, wanawake huzaa ndani ya ndoa, lakini udanganyifu ni ule ule. Je, kuna udanganyifu katika upendo unaomfanyia mwenzako? Je, kuna hila? Je, kuna mambo unacheka naye lakini ndani ya moyo? Kisa kimesimuliwa, mama mmoja alikuwa anapika, mume wake akawa anamwangalia jinsi anavyomfanyia makeke. Mume wake akaamua kumpima mke wake. Enzi hizi ambazo wajua pale nyuma tulikuwa hatusajili hizi line za simu. Unanunua tu line yote unaweza kupiga afu ukaitupa tena ukafanya nyingine. Lakini siku hizi mpaka usajili ili isome jina. Huyu mwanaume akaja na line mpya ambayo mke wake haijui. Mume amekaa sebuleni, mke yuko jikoni, akamchungulia mke amekaa, akampigia na ile line, alafu sauti akaibadilisha. Hello dali. Hey. Hello, nani wewe? Ah, yamekuwa hayo tena basi. Yaani mara hii tena mshani sawa. Niambie basi. Juzi tu niambie basi. Basi kamwambia, sasa subiri kidogo, nipigie baadaye. Huyu nguruwe bado yuko sebuleni amekaa. Huyu nguruwe yuko wapi? Nipigie baadaye. Kumbe anayepiga simu ndio nani? Ndio nguruwe mwenyewe. Ungekuwa wewe ungefanyaje? Kama usingemrukia hapo hapo jikoni ukamrukia ukakamata koo. Nazungumzia hila. Familia moja walikuwa wamekaa sebuleni, napomalizia. Sasa mume yuko kwenye laptop. Watoto nao wanaangalia tu. Unajua siku hizi watu wanaweza kuwa wako kwenye familia, lakini kila mtu yuko na company yake. Huyu ana chat na watu wa Ulaya, huku na watu wa Asia, huku na watu wa kijijini, lakini wako kwenye sebule moja. Sasa wakati wanazungumza, mke akawa anachezea chezea simu ya mume wake. Mume yuko, lakini mume kwa sababu ya mambo yake anamwangalia kwa machale huku anaomba Mungu. Mke anachezea simu ya mume wake. Mume yuko kwenye laptop, watoto wako kwenye TV wanaangalia vikatuni hapo. Kidogo ikaingia message kwenye simu ya mwanaume. Ti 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 ti. Dada huyu ambaye ndio hivi karibu tu maisha yake amekulia kijijini, ameolewa kuja mjini huku. Hajui mambo mengi sana. Akamwambia, dia, simu yako imeingia message. Ehe, inasemaje? Ni ya nani? Message imetoka kwa fundi magari ulivyo save. Fundi wanawake mjambo. Kuna mahali umeseviwa fundi majiko. Fundi magari, ehe. Fundi magari anasemaje? Hapo sasa mume roho ina anasema haoni periodi zake. Akamwambia, mjibu, mwambie ziko nyuma ya buti, chini ya buti hapo. Wangapi wamenielewa? Mwambie ziko wapi? Afungue buti hapo kwa nyuma ataona periodi zake. Hivi periodi ziko kwenye buti. Nazungumzia yaani hila. Unakaa na mtu lakini kuna hila. Je, upendo unaomuonyesha mume wako, is it genuine love? Ni upendo halisi? Upendo unaomuonyesha mke wako, je, ni upendo halisi ambao unatoka kutoka kwenye sakafu ya moyo? Hivi ndivyo ulivyo. Je, ni upendo wa Wakorintho wa kwanza sura ya 13 ambao hauna hila, hauna chuki, hauhesabu mabaya, ambao unajitoa kikweli kweli? Jona leo tunapoangalia mambo ambayo wapaswa kuyajua kabla ya ndoa, ambalo pia linahusu wale ambao tuko ndani ya ndoa. Na habari njema kwako, bado hujachelewa. Ndani ya ndoa Hebu weka tu misingi yako katika miguu ya mwasisi wa ndoa. Kuna maneno haya ambayo kwenye somo hili pia ameyasema. Siku moja amesema ndoa ilibuniwa na Mungu wala sio wanadamu. Akamaliza kusema hivyo. Lakini tena sehemu nyingine anasema ndoa ya Kikristo isiyo, asema ndoa ya Kikristo sio ya kukufurahisha hasa, bali imekusudiwa kukufanya ufanane na Mungu ambaye ndiye chimbuko la furaha. Unajua anaposema kwamba enyi waume kwenye kitabu cha Waefeso 5 fungu la 25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Fungu hili limesheheni jambo kubwa mzee Kwilabya kwa wanaume. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo. Sasa hicho kipimo ni cha juu au ni cha chini? Mpende mke wako kama Kristo. Kristo alipendaje? Ambaye ndiye mume wa kanisa, ambaye kanisa ndiyo mke wake. Kristo alivyoona mke wake ambaye ni kanisa amekuwa mkorofi, amekuwa mtukutu, amekuwa mjeuri, anajibu majibu ya mkato, amekuwa hafai, amekuwa na kiburi. Kristo mwanaume wa kweli akafa kwa ajili yake. Haleluya. Je, wewe leo unapoona mke wako amekuwa mkorofi, nini kinafuata? Kama sio kumslap. Hapa hapa mpaka kwenye ukuta. Sasa asema kwamba kumbe kwenye ndoa huenda kupenda kwako ule msukumo wa mapenzi yako, sema huenda usikuletee furaha, lakini unakuongoza kufanana na tabia ya nani? Ya Mungu, ambayo imeweka mbele upendo kwa mwingine. Huwa nimewaambia wanaume, huwa nawaambia wanaume jambo hili japo huwa wanaliona gumu, kwamba katika ugomvi wote na mke wako, wewe mwanaume ndio mbaya. Ah, wanaume hamjambo. Ya, ukishapeleka wewe ndiye Kristo. Eh? Wewe ndiye umepewa hadhi ya kuwa kama nani? Kama Kristo. Kama umeshindwa kumvumilia. Je, Kristo naye vipi kama naye angeshindwa kulivumilia kanisa lake? Akasema kanisa ndio hivi, baki hapo, baki hapo. Mimi na zangu choma peke yako. Ah, sasa sema upendo wa Kristo ukiwa ndio unaotusukuma. Mwanaume hutaangalia kwamba hivi mke wako leo hii mapenzi ya watu wengi ni mapenzi ya kulipiza. Ni mapenzi ya nasema ni mapenzi tegemezi. Akinifanyia hivi na mimi nitamfanyia. Akinipenda nitamheshimu. Kuna anasema akiniheshimu nitampenda. Sasa nani aanze? Eti maana anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Maana mume ni kichwa cha mkewe. By the way, mume ni kichwa cha nani? Unajua kuna watu wanadhani kwamba kila mwanaume ni kichwa. Ah. Mume ni kichwa cha mke wake huyo aliyemuoa. Kama wewe hujaoa, wewe sio kichwa cha mtu yeyote. Kaa utulie. Kama hujaoa sio kichwa cha mtu yeyote, kaa utulie. Ila ukioa sasa ndio sasa unakuwa kichwa cha huyo. Bwana Sindano, wewe sasa ni kichwa cha huyo mrembo wako. Maana umeoa. Wale ambao hawajaoa, wewe mpaka huna kichwa cha mtu yeyote. Wewe ni kichwa chako mwenyewe tu hapo ulipo. Sasa anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama ambavyo Kristo naye ni kichwa cha nini? Cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, wanawake nao imewapasa kuwatii waume zao katika kila jambo. Alafu anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili kusudi alisafishe katika neno. Alafu anasema ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Sasa ukishatembea katika reli hiyo, hutajali kwamba leo ugali umeiva, leo amepitiwa, mboga hazikune, leo amechelewa kuamka, leo amekosea hivi. Hiyo haitakuhusu. Upendo wako Kwa mke wako uko pale pale. Amechelewa kuamka, upendo uko pale pale. Hakufua nguo zako vizuri, upendo uko pale pale. Kapika maharage ameunguza, upendo uko pale pale. Uko pale pale. Hautegemei chochote cha kwake. Kwa nini? Nampenda, ni mke wangu. Full stop. Bwana asifiwe sana. Hapo tu ukishafika hapo, wewe umekuwa mwanaume kama nani? Kwa hiyo sifa ya mwanaume sio kukoroma. Unajua wanasema yani kwamba ili kwamba jua kwamba nyumba hii kuna mwanaume lazima ukorome. Oh, mimi ndio kichwa hapa. Hey. Sasa ndani kuna nani? Hiyo sio sifa ya mwanaume. Sifa ya mwanaume ni ile ya Kristo. Kwa kusamehe ufanane na Kristo. Kwa kujali ufanane na Kristo. Kwa kupenda ufanane na Kristo. Kwa kuhudumia ufanane na Kristo. Kwa kuokoa ufanane na Kristo. Kwa kuhurumia ufanane na Kristo. Huko ndio kuwa mwanaume Mkristo anayefanana na Kristo. Jioni ya leo, wengine uko hapa mko katika uchumba, hebu fanyeni hayo ambayo tumejifunza, tembeni katika hayo na Mungu awasaidie, ili hatimaye mnapoingia kwenye ndoa hamtaingia mkiwa wakamilifu, lakini muingie mkiwa mnadhamiria kwamba tunazungumzia, hatuzungumzii siku ya ndoa, tunazungumzia ndoa ambayo inadumu. Tutaendaje na ndoa ili idumu? Na mimi nina shauku, nimebarikiwa na watu wangu wa Mzizima, niseme kweli. Kupenda wamekaa kijeshi zaidi. Amri amri, oh, sio hivyo. Jua kupenda, be romantic. Know how to love. Mpe raha. Binti watu aliwacha wote akakubali. Si umpe raha basi. Maisha yenyewe haya ni mafupi. Jua kupenda. Na nikamwambia wanawake, acha kulalamika, wanawake jiongeze. Wanawake mna nguvu, alafu nyinyi hamjui silaha zenu. Huko tu umeshangaa hapo. Kazi kulalamika. Siku hizi anachelewa kurudi. Siku hizi nikipika hali. Siku hizi tafuta kwenye mazingira yako nini kinapungua, alafu jiongeze. Zijue silaha zako, muonekano wako silaha. Kuna watu wengine wajua, nimechukua pale nikamwambia kwamba hata miongoni mwa wacha Mungu wengine wanataka kwenda kwa waganga. Mimi nimekuwa nikiishi Tanga na sasa hivi ni karibu miaka 40 kwetu Tanga. Nadhani nimekuwa nikiwaambia. Sasa kuna siku tumeenda likizo, familia watu wanaenda kwa likizo kabla wazazi wetu hawajafariki wote. Baba amefariki mwaka jana, ndiye alikuwa mwisho. Mama alifariki 2018, baba alifariki 2020 mwezi wa 8. Sasa tulikuwa tukienda mara kwa mara wote. Sisi kwetu tumezaliwa hatuko wengi sana, tuko tu 12 basi. Sasa tulipokwenda kuwatembelea wazazi, tukatoka kwenda kupumzika sehemu fulani kando kando ya bahari pale Tanga. Tumekaa hapo wote, familia tukaja wote. Mdogo wa mwisho wetu yuko Mbeya, ana mke na watoto wawili. Mtoto wake mdogo wa miaka 4 anaitwa Derek. Akawa mimi ndio nimempakata hapo, tumekaa hapo bicha, tunaongeongea mambo ya kifamilia hapo, tunaburudika baada ya kazi za mwaka mzima. Sasa akaja mzee mmoja, unajua, ambaye anauza udi. Mnajua udi? Sasa kwa Tanga ni kawaida, akaanza kututangazia udi. Akasema huu udi ni kuwa na mvuto kwa mpenzi wako. Unaufukiza kwenye nguo. Huu udi ni wa kuwa na mvuto kwa mume wako. Unaweka kwenye maji ya kuoga. Anatuambia huu udi huu kama wewe ni kijana unataka wanawake wakupende, unachanganya kwenye chai.
Sasa akamwambia wewe mzee, basi tupishe. Sasa wakati anaongea huyu mtoto mdogo Derek, huyu mtoto wa huyu last born wetu wa miaka 4 wa kiume, akawa anamwangalia sana kwa makini, anamsikiliza. Wakati akielezea habari ya Udi, kamwangalia kweli kweli. Sasa nikamwambia mzee, hebu tupishe sisi hapa tuna maongezi yetu. Wakati yule mzee anaondoka, Derek akaanza kulia. Derek nini? Nataka udi, nataka udi. Udi wa nini? Wanawake nipende, wanawake nipende. Miaka 4 wanawake wakupende, wakupeleke wapi? Sasa kuna watu hapa, watu wazima kabisa, wanataka udi, wanataka udi. Udi ni wewe mwenyewe. Hebu semeni tuombe, semeni tuombe. Semeni tuombe. Jioni ya leo tena nawaalika, nawatia moyo kwamba hata katika mambo yako ya ndoa kuna mambo fulani yameharibika, usife moyo. Mwambie jirani yako usife moyo. Mwambie Yesu yupo. Jana tuliombewa na Madam Mama Mrimi. Leo tuko na mzee wa kanisa wetu Mzee Kwilabya. Kile nitaomba vijana wawili watuongoze katika maombi. Mzee Kwilabya, naomba usogee hapa tena, mwenyekiti wetu wa leo. Hebu kijana mmoja ambaye anatamani kuomba kwa ajili ya aombee vijana ambao wako kwenye mahusiano, aombee vijana ambao bado wanaangalia angalia, ili Mungu awalinde. Lakini vile vile Mzee Kwilabya ataziombea ndoa. Ataziombea ndoa. Na sitaki leo kuchagua, nataka yani kijana mmoja wa kike anayewiwa tu kuja kutuombea mambo mafupi tu, aje hapa mbele. Kuja hapa mbele, kijana wa kike wa kiume, wawili wa kike ni mmoja wa kiume. Asante sana rafiki yangu. Karibu. Yuko mwingine wa kike ambaye anajisikia kuja kuomba ili jioni leo tuweke twende katika maombi kabla ya kuondoka mahali hapa. Naomba kijana mmoja wa kike anajisikia kuomba. Msipokuja nitawachagua. Je, kuna anayejisikia kuja kutuombea? Atuombee ili Mungu atulinde, alinde mabinti zetu, alinde vijana wetu wa kiume, alinde ndoa zetu. Gloria yuko wapi? Gloria. Gloria. Gloria kwa mara ya kwanza. Ehe, karibu hapa mama. Asante. Sogea basi, sogea, sogea. Sogea, sogea kidogo. Basi jioni leo tutakwenda kwa katika maombi na ataanza kuomba binti yangu pale, maombi mafupi, akiombea vijana wenzake, akiwaombea. Ataomba rafiki yangu hapa Mzee Sindano, akiombea vijana pia, na lakini pia akiombea pia ndoa changa kama yeye mwenyewe alivyo. Alafu pia mzee wangu sasa ataomba akiziombea ndoa, akiombea wajane. Kuna watu ambao wanakaa peke yao, wasijisikie upweke, wajue kwamba Yesu yuko pamoja nao na Mungu awape kustahimili na aweke milango ya kutokea pale majaribu yanapokuwa yamesonga. Alafu na mimi tu nitamalizia kwa neno fupi. Basi nadhani hizi sauti tu zinatosha zitafika. Basi wote tupige magoti kila tunapoweza. Na hapo na mimi.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba uishiye mahali pa juu mbinguni palipoinuka. Tunasema asante Baba kwa wakati huu uliotupatia mzuri kwa kujifunza neno lako, kwa kujifunza kuhusu ndoa ambayo ni kati ya mambo ambayo vijana wengi ambao tunatarajia kuwa nayo. Baba, jioni hii ya leo nakuja mbele zako nikisema asante kwa kuwa umetupa mwanao Yesu Kristo kwa ajili ya kutufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, na tunakushukuru kwa utakaso wako na kutuondolea dhambi zetu pale msalabani. Jioni ya leo Bwana, nina ombi langu moja tu kwa ajili ya vijana wenzangu ikiwemo na mimi, kwa wale ambao bado hawajapata wenzi au ambao wako katika uchumba. Bwana, nawakabidhi mikononi mwako jioni ya leo, nikiomba ukawapatie hekima na busara katika kila wanaoyatenda katika wakati huo. Tusaidie Bwana tuweze kujua ni nini ambacho tunapaswa kuongea kwa wakati huo na ni nini ambacho tunapaswa kukijadili hasa kwa wakati huo.
Ili Bwana tunapoingia katika level ambao unataka tufike, ukaweze kutusaidia tuweze tukaishi yale ambao tunajifunza kila siku mahali hapa. Na zaidi sana namwombea pasta ambaye ametubariki kwa maneno haya. Naomba ukaendelee kumbariki na ukaendelee kumsaidia ili aweze kusaidia vijana wengi zaidi. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen.
Amina.
Mtakatifu Mwenyezi Mungu unaishi mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu na heshima vikurudie wewe. Umekuwa pamoja nasi sasa, ni juma ambalo tunajifunza masuala ya ndoa, kaya na familia. Mungu umetupatia juma hili kwa makusudi maalum. Kuna vijana ambao hawajaingia kwenye ndoa, lakini wewe uliye mwasisi wa ndoa, Mungu uko pamoja nao. Wasimamie wanapokuwa jadili masuala ya uchumba, wakapate kuongea ambayo yanakupendeza wewe, kusudi ndoa zao zikapate kuwa na furaha siku zote. Baba, pia tuombea ndoa changa ambazo zilizopo kanisani hapa. Tupatie amani, tupatie mshikamano, tupatie mwisho na mwanzo ulio mzuri, tukapate kupendeza wewe. Kama wewe ulivyolipenda kanisa lako, tukapate kuwapenda wake zetu. Na kama tunavyokuwa tunaishi, tukapate kupendeza wewe pia.
Amina.
Tubariki sasa tunapoendelea kuomba, tujikabidhi mkononi mwako tukisema asante kwa jina la Yesu. Amina.
Amina.
Haleluya, mpendwa Baba uishie milele zote mahala ulipo. Asante Bwana kwa fursa hii katika uhai wetu kutupatia ili ya kwamba tujifunze chini ya mbawa zako. Umemtumia vema pasta huyu ili ya kwamba kuelimisha, kuonya na kukemea haya yaliyonenwa machoni petu. Kila aliyesikia Bwana ukapate kumbariki.
Amina.
Vijana ukawabariki wakapata hekima na maarifa kabla ya kuingia katika taasisi hii uliyoianzisha wewe mwenyewe katika bustani ya Edeni.
Amina.
Na wale waliokwisha kuingia sasa wahekimishe Bwana. Mahala pale walipokosea, kubali kusamehe, kubali kufundisha tena upya, ili ya kwamba Kristo kaonekane katika familia zetu.
Amina.
Tunakuja mbele zako Bwana, familia ambazo zimekomaa, ndoa ambazo zilizopo katika kanisa la Mzizima, ukapate kuzibariki.
Amina.
Fanya marejeo Bwana tena mahala pale ambapo wamefanya pasipo kujua, kubali kusamehe na kutakasa.
Amina.
Kisha watakasa Bwana, watie tena hekima na maarifa ili wakaenende katika upya, ili kwamba ndoa hizi zikapate kuleta utukufu katika kanisa lako na kisha wakaingia katika ufalme wako.
Amina.
Naamini ya kwamba mwovu shetani taasisi hii ndiyo aliyoichukia sana, kwa sababu inaleta kizazi. Kemea Bwana hila za mwovu shetani kwa wanaume na wanawake walioko katika ndoa. Hiana za aina yoyote zile zikasetwe mbali. Uaminifu na ukweli ukabaki katika ndoa za watakatifu wako. Baba, tunao wajane, tunao wagane katika kanisa letu, walinde, watunze. Na wenyewe Bwana wanapotafakari mambo yale ya nyuma na upendo ule, wakakutegemee wewe zaidi, kwa sababu wewe ndio Bwana na wewe ndio mhifadhi na mtunzaji uliye bora zaidi ya mwanamke yeyote, na wewe ndio Bwana wa mabwana zaidi ya mabwana wote, kwa wajane na kwa wagane. Pia Bwana, wote hawa familia zetu sasa zikaweze kuwa chuo cha namna ya pekee kuwafundisha vijana wanaoinukia. Uonyesho wa matendo dhahiri ukaonekane katika kaya zetu, na Kristo ukiwa kichwa cha familia zote. Tuamini ya kwamba tututendea na zaidi ya hayo. Naweka maombi yetu mikononi mwako, tukijua kwamba Roho wako Mtakatifu atayafasihi vema katika kiti cha enzi, nayo atapata kibali machoni petu na katika maisha yetu. Hivi ndivyo tunavyoomba na kusihi katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amen. Baba mwema, tunakushukuru jioni ya leo kwa maombi hayo yaliyoombwa waziwazi na yale yaliyoombwa ndani ya mioyo yetu. Tunajiweka wakfu sasa, bariki watu wako. Tunaombea mabinti zetu katika maisha yao, ni katika umri tete ambao wanapitia kufanya maamuzi, ukawalinde Bwana na kuwavusha salama, hatimaye wakaingia katika hatua nyingine ya maisha wakiwa wamefanikiwa kwa mkono wako Bwana. Tuombea vijana wetu wa kiume ambao wako katika kipindi hicho hicho, Walinde Bwana shetani anapozidi kuwavizia, ukawaokoe hatimaye ukafanya maamuzi yaliyo sahihi kwa ajili ya maisha yatakayoendeleza uchaji wa Mungu na kuangojea marejeo yako Bwana. Tunaombea wanandoa ambao wako kwenye ndoa changa na ndoa kongwe, kila mtu Baba mahali pake, kawaimarishe watu wako ambao wamekuwa katika hali ya kutokuelewana Baba, hapo kusameheana na kukubaliana ili maisha yakaendelee katika ladha ya Ukristo uliokitwa katika mizizi ya msalaba wa Kalvari. Naomba kwa ajili ya wajane na wagane, watie nguvu na kuwafariji katika mazingira yao, ili Baba katika yote hayo wakakuone Kristo ukiyatosheleza maisha yao. Baba, tunapotoka mahali hapa, tembea nasi. Tunaombea hata watoto wadogo Baba, wabariki pia. Baba, tuombea katika kwa ajili ya vituo vingine vyote katika juma hili la maombi. Baba, bariki familia zote katika kila kona ya dunia hii Baba. Tunaombea watu Baba pale wanapokusanyika, hawatendee mema na kuwabariki. Tunajika mkononi mwako, sema hapa utakuwa nasi mpaka mwisho, sababu ya ahadi yako ya kweli ya kutuokoa wakati wote. Tuomba katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Amina.